Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna jambo ambalo haliko sawa, na sasa hii ndiyo sababu ya kikao chetu. Na kikao chetu nia yake sio kulaumiana wala sio kutuhumiana, lakini kutafuta njia ya pamoja kama wadau, ili tutafute majibu yaliyo sahihi, tutoke hapa tulipo twende mahali fulani. Na tukifanikiwa hilo, hata kuwepo mtu mmoja aliyeshinda, isipokuwa nchi itakuwa imeshinda. Ninyi mnafanya biashara, mnajua ziko nchi biashara ya madini haifanywi na kila mtu, si mnafahamu? Yaani haitoi dira kwa kila mtu. Ziko nchi nyingi, naweza nikawapa mfano, Katibu Mkuu, ziko nchi ambazo anayeruhusiwa kununua dhahabu ni mtu mmoja anaitwa serikali au mtu aliyeingia ubia na serikali. Na kuna nchi nyingine jirani, sitaki kuitaja, ambapo wameruhusu mtu mmoja ananunua dhahabu yote ya nchi na ndio pekee anaweza kuexport dhahabu. Sisi tulisema tunahitaji watu wetu wapate ajira. Kwa wastani dila moja kwa wastani ina watu walioajiriwa wasiopungua watano. Kama mwaka jana tulikuwa na dealership 700. Maana yake ni nini? Maana yake ni watu 700 mara 5 utapata idadi ya watu walioajiriwa. Of course kuwa na dila nyingi pia ni matatizo, kwa sababu humo ndani kuna madalali ambao hawana chochote, hata mia hawana, ila tu wanajua Kiingereza, wamekutana na mtu anampa hela, anakata dila, maisha yanakwenda. Hana hata ofisi, ila na document inaitwa dila. Ndio maana tumewapunguza kutoka 700 mpaka 150. Na kama tutakuwa serious zaidi, tunatakiwa tuwapunguze zaidi ili tubakize watu wachache walio serious. Na hili katibu wa Tume ya Madini na katibu mkuu lazima tulifanyie kazi, ili wale wanaofanya biashara wapate nafasi ya kufanya biashara, kuliko kuwa na watu wanaoshindana katikati, lakini ni wajanja tu. Kwani hao watu hawapo? Na waulize nyie madila, kwani hao watu hawapo? Mtu mmoja amekutana na mtu fulani, amesafiri, ameenda Ujerumani, amekutana na mtu anamwambia mimi natoka Tanzania. Akamwambia, oh, umetoka Tanzania? Ndio. Anamwambia mimi nahitaji dhahabu kutoka Tanzania. Ipo, haina matatizo, ipo. Ila anatakiwa nikate leseni ya dira. Anakuja kwetu anatuambia, bwana, mimi nataka kuanzisha biashara ya kununua madini. Masharti ni nini? Tunamwambia huwa na akaunti ya shilingi milioni mia ngapi? 100. Anatafuta shilingi milioni 100, anatumbukiza kwenye akaunti ntunduru, ana print bank statement, analeta maombi, unampa. Hana hata mia, ile milioni 100 kesho yake inaondoka, sababu ilikuwa ya kutafutia leseni. Hawa nao wapo, ndio maana walifika 700. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mnakuwa na wafanyabiashara wachache waaminifu, lakini sura yao inaharibiwa na wengi ambao sio waaminifu. Sasa kwa kuwa hana pesa na ana leseni, anatumia leseni yake kukuruku. Kiswahili kibaya kizuri cha kukuruku ni kutapeli. Anawatapeli wageni. Na mwingine nikamwona amepiga mpaka na picha ya godore, anamwambia mzigo sasa uko tayari, na kuna nasiri ukiiona unaweza kadhani ya TRA na ya Tume ya Madini. Mwamba amejipanga kupiga hela. Baba wa watu huko aliko kwa imani na kwa picha na document ameiona ni ya serikali, akaweka hela. Toka ameweka hela, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Mzungu wa watu anakuja kwangu ananiambia nimeibiwa na Mtanzania, anamwambia ulimuona wapi? Lakini ana document yenu ya serikali hii hapa, mimi nilimwamini, nyewe mnaweza kunisaidia kumtrace, mmempa leseni. Kama waziri unajisikia vibaya. Sasa tunachukua hatua ya kupunguza, tubaki na wachache watakaosaidia taifa hili ili tuweze kwenda mbele. Na tufanye hivyo kwa nia mbaya wala kumkomoa mtu. Tunafanya hivyo ili tujitathmini wenyewe. Sijui tunaelewana ndugu zangu ni madira. Na hili zoezi tumelianza mwaka huu, ndio maana nasema mwaka wa jana leseni za dealership tulizotoa zilikuwa zaidi ya 700. Mwaka huu tumetoa 150, na naamini Kama tuna wafanyabiashara wachache waaminifu wengi, tunaweza kutoa zaidi ya hizo, lakini bora tuangalie yule ambaye anatufanyia kazi yetu vizuri ili tutoe leseni kwa uhakika zaidi.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.